Naam, Tanzania, karibu katika PMTV Tanzania Update, na leo nipo hapa kwa ajili ya kusogezea update nyingine ili tuweze kuijadili hapa, ama kile tu ambacho nimeona ni kusogezea mezani kinaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu hapa pamoja, na kukumbusha pia kupitia promotion ya Super Royal Sports unaweza kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota IST ambayo inapatikana ama inatolewa kwa wale wanaoshiriki michezo ya kubashiri kupitia tovuti ya pmbet.co.tz. Bashiri sasa utengeneze nafasi ya kuwa mshindi wa IST. Sasa nimekusogezea hili ili nipate maoni yako pia. Ni kutoka Chadema ambapo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mmoja kati ya viongozi ambao wametambuliwa na mchango mkubwa zaidi waliotoa katika siasa za upinzani nchini Tanzania, lakini pia akiwa na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimeleta upinzani mkubwa na kimekuwa chama kikuu cha upinzani hapa nchini, kukaa kimya, sakata lake la kukaa kimya tangu alipopoteza uchaguzi wa ndani wa chama hicho mnamo Januari 2025. Sasa mjadala ambao nilitamani na wewe kusikia maoni yako ni kwamba endapo Mbowe akikaa kimya mpaka uchaguzi ukapita, je, atakuwa ana uhalali tena ile kukubalika kwa watu endapo atakuja hata kama ni ndani ya chama kuzungumza tena ama kutaka nafasi nyingine baada ya awamu hii ya Tundu Antipas Lissu? Kwa mfano, siasa hizi za ndani zipo katika mbio kweli kweli kwa wakati kama huu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho chama chake kinapitia kadhia kubwa ikiwemo ya kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa mpaka pale kesi yao inayowakabili mahakamani kupata uamuzi, lakini vile vile mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini akiwa ndani. Sasa yote haya ambayo yametokea, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwasisi wa chama hicho hajajitokeza, lakini pia ambaye mwenyekiti huenda amedumu kwa muda mrefu zaidi kuliko mwenyekiti mwingine yoyote yule katika historia ya chama hicho, hajajitokeza hadharani wazi wazi labda kukemea ama kusimamia chama kwa kushirikiana na uongozi mwingine uliobaki akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche. Endapo ataendelea hivi, ndio ilikuwa swali langu, ataendelea hivi na tukaona labda Lissu akawa bado ndani mpaka kufikia Oktoba na baadaye labda aje kutoka, ama tutasikia ni maamuzi ya mahakama kama atakutwa na tuhuma hizo ambazo anatuhumiwa nazo. Baada ya hapo Mbowe akisema aje kwa ajili ya kukiongoza chama, kutakuwa kuna uhalali tena wa kukubalika na siasa zake ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu, ama kwa sasa watu wameshamkatia tamaa kwa kuona kama si mmoja wao kwa sababu ameshindwa kutoka hadharani katika situation ambayo chama inakipitia kwa sasa. Na ikumbukwe tu kwamba mara nyingi watu mitandaoni, makada wamekuwa wakizungumza huku wakimhusisha huenda na mipango mingine ya kukibomoa chama hicho, haswa pale moja kati ya wafuasi wake waliokuwa tena ngazi za juu katika uongozi wake kutimkia kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda vyama vingine ikiwemo chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Unafikiri hatua gani itakuwa nzuri ya kisiasa ambayo Mbowe anatakiwa kuichukua huenda baada ya uchaguzi mkuu kulingana na haya ambayo tumeyaona? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante.